Kuelekea huko Ukenyenge ambapo mwili wa ndugu yetu John Musa Nzokayaza utapumzishwa huko. Nikusihi Mungu wa mbinguni ukawatangulie, usiwapungukie watu wako tangu sasa mpaka tutakapokamilisha zoezi la kurudisha mwili wa ndugu yetu katika mavumbi. Na kwa hivyo Mungu wa mbinguni, sisi waombolezaji, ndugu jamaa na marafiki na kanisa, tunayaacha yote mikononi mwako, ya kwamba uendelee kujiinua na kujitukuza mwenyewe. Lakini zaidi sana Mungu wa mbinguni, hata kwa neno lako ambalo tumelisikia mchana wa leo, tukafanye nasi matengenezo katika maisha yetu, hatimaye tufae kwa ajili ya kuokolewa. Lakini cha mno Kristo, endelea kuratibu shughuli hii tangu sasa, na ukawe mfariji wa pekee kwa watu wote ambao wamefikwa na msiba huu. Wewe peke yako waweza kuwa mfariji. Hakuna mwanadamu anayeweza kumfariji mwingine na akampa faraja na tumaini la kweli. Lakini Mungu unapokuwa mfariji wetu, hakika yake tutapata faraja kutoka kwako. Asante sasa, na watu wote watakaosafiri, tunaomba safari hiyo Mungu wa mbinguni ukawatangulie, na wewe peke yako ukainuliwe na kutukuzwa. Asante kwa sababu umesikia. Asante kwa sababu utatenda hivyo. Tumeomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo. Amen.